Kenya hakuna mtu mzuri. Hakuna. Hakuna yule ameshaliwa tu kwa tumbo, mama yule kwa tumbo, huyo ndio mzuri. Hapa kila mtu ni mjanja Kenya. Everybody's wakorash na wajanjas. Kenya unashahushwa kama umesimama tu hivi. Everybody ni wajanja. Hii ni nchi ya watu wajanja. Nchi ya watu wajanja hapa Kenya. Hii nchi ni wale wajanja. Wajanjash. Wajanjash ndio wanaishi hapa Kenya. Wewe kama sio mjanja, wewe uishi Kenya. Watu ni wajanja bwana. Kama unaishi Kenya hata wewe pia lazima ukuwe mjanja kama wa Kenya. Lakini kama umekuja wewe ni foreigner, tutakufundisha Nairobi. Tutakufundisha Nairobi mpaka ukuje ujue hii ni Nairobi. Tutakufundisha Nairobi, sikudanganyi. Huku Kenya sisi ni wajanja. Huku sisi hatucheshi, sisi ni wajanja Kenya. Ukikuja Kenya na ulete michezo, tutakufundisha Nairobi urudi kama wewe unalia. Hii sisi kuishi, ulisikia hata president mwenyewe alisema wajanja, wajinga waliisha Kenya, wajinga waliisha ile wakati ya Moi. Wajinga waliisha Kenya wote, sikuishi. Hakuna mtu mjinga Kenya, watu ni wajanja. Watu walishakuwa wajanja Nairobi kitambo sana na Kenya mzima. Kwanza Nairobi ndio makao makuu ya wajanja. Nairobi. Nairobi ndio makao makuu ya wajanja. Huku ndio wakorash wako. Makao makuu ya wajanja ni Nairobi. Ukifikiria ni michezo, utajua hujui. Kama unataka watu wenye bado wako mafikirio za nyuma nyuma, enda go to other countries. Go Uganda, go Tanzania, go Rwanda, go Burundi. Those countries are still having people who are not wajanjas like Kenya. But if you want wajanjas, come to Nairobi, Kenya, go to Kisumu, Mombasa, Eldoret. People are wajanjas in those towns and even in villages. Nowadays, people are wajanjas. Don't joke. Wakenya does not joke with you. Here in Kenya, we are very, very, very intelligent. Now, reaching our politicians are now, politicians now ni wajanja wale wenye wajanja zao imekuwa more advanced. Ujanja ya wa politicians imekuwa more advanced. Ujanja ya hawa politician wa Kenya imekuwa more advanced. So huku watu ni wajanja. Watu ni wajanja. Mtu yoyote chochote unaona anafanya, hiyo kitu lazima ilete pesa. Huku watu ni wajanja, hakuna mtu mjinga, watu wa wajanja wote. Watu wote ni wajanja huku Kenya. Huku hakuna mchezo, sijui mara oh, sijui nini, sijui hivi hivi hivi. Hapa watu ni wajanja huku Kenya. Watu wamekuwa wajanja sana sana. Watu wajinga waliisha kitambo. Politician ni wajanja, citizen ni wajanja, landlords ni wajanja, watoto wale wanaenda shule wa katikati hao ni wajanja. Everybody ni wajanja hapa Kenya. No one ako behind. Nobody is behind. Siku hizi hata wenda wazimu wote ni wajanja Kenya. No one ako behind. People are going in a very straight. Hakuna mtu ako nyuma sijui nini, hapana. Everybody ni wajanja kwa hii nchi. Everybody ni wajanja kwa hii nchi. Ni nchi yenye iko na more develop na iko na wajanja wake, na ukikuja Kenya utapangwa kama hujui, utapangwa, upangwe ndio ujue umepangwa. Huku tunakupanga. Before upange sisi, sisi ndio tunakupanga. Huku hata huku Kenya unaona choo. Tunaona hicho ni choo. Choo wanatengeneza naye pesa. Choo wanalipa huku Kenya, kuhara ni pesa, kila kitu ni pesa. Wanatengeneza naye pesa choo huku Kenya. Wewe niambie ni wapi pesa inatengenezwa na choo? Wapi isipo? Hizo nchi zingine wajui kutengeneza naye pesa. Huku sisi tunatengeneza naye pesa. Wara ni pesa, kila kitu ni pesa. Kuna ya bure huku. Nothing is for free here in Kenya. Everything goes with money. Kuna kitu ya bure. Wewe kama unataka bure, enda uishi Uganda. You go and stay in Rwanda, Burundi and hizo nchi zingine. Those people will give you the bure.
But in our country, Kenya, nothing is for free. Yes. We will give free things when you die. Changia changia is when you will get free things. But here right now, there is no free things are not there in Kenya. There is no free things in this country. Nothing is free as per now. As I talk, there is nothing which is free in this country. People ni wajanja and people know how to make money. People can sell you when you are still alive and you will realize later that you were sold long time ago. Huku kwetu, huku watu chishangi na watu, huku sisi tunakupanga before upange sisi. Tunakupanga in a very high note. Huku Kenya tunakupanga, tuko na magari kubwa kubwa za manyanga, tuko na mahindi kula huku Kenya, tuko na vitu mingi. Changes are many here in Kenya. Here in Kenya we have so many things. We don't joke huku. Huku we don't joke. We have so many things in this country. Everything has been planned. Hakuna kitu ya sijui nini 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 nini. No. Everything is as planned accordingly. And huku there is no jokes like sijui whatever mara sijui nini. Everything has been planned. In Kenya everything has been planned. Na inaenda na mpango. Everything in Kenya inaenda na mpango. Everything is planned accordingly. Yes. So lazima ujue wajinga waliisha Kenya. Siku hizi huku kila mtu ni mjanja. Kutoka kwa malandlord mpaka kwa macaretakers mpaka kwa ma tenants mpaka kwa people who are walking in the street, watoto wa shule, president, politicians wote wa hii nchi, everybody ni wajanjas. Hakuna mtu unaweza peleka hivi hivi pi. Everybody ni wajanjas kwa hii nchi. People are clever in this country. No one you can play with his mind. The technology of this country is very, very, very high. Very, very, very high. That is why you will get so many visitors are coming in this country and they are still behind. Because they don't go with our brain how as we are moving. They don't move with us like that. Them, they don't move like that with us. They are behind 24/7. It is us who are showing them how it is, how things are moving. Us we are the ones showing them. Them, they cannot show us. We are African, lakini sisi ni wajanja huku Kenya. East Africa yote. We overtake East Africa. Kenya has overtake East Africa yote. Sisi tunakuanga wajanja 24/7. We have taken East Africa yote. And we are the ones. Soon, we will be controlling the whole Africa. We will be superpower of Africa soon. As we will be superpower of Africa soon. Sisi kama wa Kenya, we will be superpower of Africa soon. I'm not cheating you. I'm not cheating you. Ash, we will be superpower of Africa very, very, very soon. Very, very soon. And you will see. We don't joke. Ash kama wa Kenya, we don't joke. We will be superpower of Africa very soon. And wait, you will see. Sisi tuna manufacture kila kitu. Manufacturing, manufacturing, everything we are manufacturing. We don't use. Nowadays we are making, tunatia bidii, we are manufacturing even fake Bugattis ya 50 bob. We are manufacturing even those fake Bugattis. We are manufacturing everything in this our country. We are making sure even if they are fake, we manufacture them. And we take them to market. We are manufacturing, we are trying as much as possible. We will manufacture everything we want to manufacture in this our country. This is the country which is growing faster. Kenya is growing faster. And there is no any time you will find us we are joking. No, we are busy. We are busy 24/7. We are busy in this country 24/7. We are manufacturing things 24/7. No joke. No joke. In Kenya, there is no joke. We don't joke. We don't joke. We are making sure that there is no any joke. There is no any joke behind us or ahead of us. Everything we make sure it may end according to how it should go in this country. We make sure everything has go according to how it should go. No mchezo ya hivi hivi sijui whatever, no. Everything must go according how it should go in Kenya.
No michesos, no michesos, no michesos. No michesos, no michesos. No michesos in Kenya.